Ati atakuja kujoin nani ama kufanya nini. Mi ningemsihi kwamba wakati huu na mambo ya vijana vile imekuja sana, umeona Gen Z protest na umeona vijana wengi sahii wako na ari sana. Raila Odinga angesaidia sana kama angeanza kufanya mentorship, kwamba aweze kuongoza conversation ya kusema kwamba sasa sisi tumefika mahali fulani, wacha vijana nao wachukue nyadhifa hizi, tuone nao watafanya nini. Sababu nikiangalia Kalonzo Musyoka, huyo ni former vice president, he has been here for the last over 30 years. Ukiangalia hawa watu wote, ukiangalia Rigathi Gachagua, wote birds of a feather. Kwa hivyo mimi nitaona kana kwamba Raila Odinga akitaka sana akuwe mtofauti kama vile Mkenya alimjua tangu kitambo kwamba yeye ni mtofauti na anapigania reforms na anapigania demokrasia na anataka vijana wakue, yeye akuje na aseme kwamba sisi wacha tufike hapa. Kwa hivyo hata retirement age ya serikali ni miaka 60. Kwa hivyo yeye anafaa sasa aseme kwamba let us pave way for the younger generation, let us pave way for the young people so that we see how far they can also go, because they have had the capacity. They can be tried. Ni vijana ambao wamejaribiwa, ni vijana ambao unaona kwamba kweli wamesoma na ni vijana wako na ideas ambazo wanaweza peleka nchi mahali fulani. Kwa hivyo yeye akuje na aseme kwamba he can now be able to support young people. Hapo ndio mimi nitaona kwamba atakuwa amefanya jambo zuri zaidi, sio kwenda na Rigathi ama Kalonzo ama mtu yeyote.
Na sijui kama nakuelewa, unasema ajiuzulu kutoka siasa za active politics au aende Bondo?
Sisemi ajiuzulu kwa sababu mentorship sio lazima ujiuzulu. Kumbuka kwamba katika siasa hakuna kiti ambacho Raila Odinga analipwa sasa ambacho amekalia cha mtu yeyote, na yeye kusupport vijana sio yeye tu kwenda na kukaa nyumbani. Hapana, nataka yeye aweze kusema kwamba sasa kijana kama huyu Zablon anaweza kuwa gavana pale Machakos ama pale Laikipia, aseme kijana kama Mundalo, sasa mimi nikiangalia nyinyi kama nchi, nikichukua huyu kijana kama Mundalo, naweza sema huyu Mundalo wacha asimame urais na sisi tuweze kumsupport. Hiyo ndio kitu nitaona kwamba Raila sasa amechukua role ya mentorship, kwamba anataka sasa sisi vijana, aseme huyu kijana ni kijana ambaye mimi nilimchukua nikamweka kwenye campaign secretariat yangu, akanisaidia kufanya campaign, nimeona ile kazi amefanya. Kwa hivyo sasa naona kwamba mimi kama Raila Odinga nampatia huyu Mundalo achukue nyadhifa sasa, aendeleze nchi kusonga kutoka pale. Ni